Yes, kutoka kwenye headquarters za Neystan Beauty and Spa, Ngasa TV tuko hapa na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mkurugenzi wa Neystan Beauty and Spa. Mara baada ya uzinduzi, sisi tumepokea simu nyingi sana kuhusiana na hii sehemu yako. Kwa hiyo tukaona tufike hapa. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Mbona umepoa?
Umeni surprise.
Surprise eh?
Yeah.
Yaani sisi tumefika hapa baada ya juu tumepiga sana simu, juu maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hii sehemu yako, sasa tukasema tufike hapa. Kwanza nataka nijue kuhusu wewe Neema. Tell me about you kabla hatujafikia mpaka hapa, maana na imani tuna story huko nyuma CBE, uniambia umesoma CBE na vitu kama hivyo.
Wewe maswala CB umeleta hapa ya nini?
Siku ile hapa nataka nijue ni masuala yako ya chuo yalikuwaje, unaona historia yako kidogo huko nyuma, bado nasoma.
Bado nasoma. Yeah.
Yeah, tell me more about you. Umezaliwa wapi, kama ni Tanga au ni Moshi, umeona umesoma wapi, mambo ya biashara wewe umeanza kufanya ukiwa na umri gani?
Yeah. Kwanza kwa majina naitwa Neema Stanley Wilson. Mimi nimezaliwa Singida. Lakini background yangu, wazazi wangu, baba na mama wote ni wafanyabiashara. Na nilianza kujifunza biashara nikiwa kindergarten. I think nilikuwa na miaka kuanzia miaka 4, 5. Yeah, ndo nilianza biashara.
Ulikuwa unafanya biashara gani kipindi hicho?
Nyumbani kwetu kulikuwa kuna duka kubwa la kuuza vitu vya jumla na rejareja. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kukaa dukani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndio experience ukaitolea hapo.
Yeah, kwa sababu nilikuwa nikitoka shule, dukani, shule, dukani mpaka namaliza standard 7.
Okay.
Nikaenda form 1 mpaka form 4, nikirudi likizo dukani, mimi na dukani. Kwa hiyo nikawa najua jinsi biashara inavyofanyika na unapata vipi mtaji, unauendesha vipi, una maintain vipi, kuna challenges zipi kwenye biashara. Kwa hiyo nikawa nasoma, nikiwa nategemea nitakuja kuajiliwa, lakini mawazo yangu mengi nilikuwa nimeweka kwenye kuja kuwa mfanyabiashara, though mama alikuwa anataka nije niajiliwe.
Kwa hiyo ukaona ukifanya biashara utakuwa tajiri.
Yani kila nikitaka kuapply kazi, akili yangu inaniambia no, nenda huko. Kwa hiyo nikajikuta tu hivyo, alafu najisikia furaha sana ninapokuwa nafanya biashara, yani najisikia though kuna ups and down napitia, lakini I think biashara is my love.
Biashara yako ya kwanza ni ipi? Yaani na ulikuwa unafanya biashara hiyo ukiwa labda uko chuo au uko biashara yako ya kwanza ile na ambayo ilikuwa inakuingizia pesa kabisa.
Yeah, mimi biashara, mimi napenda urembo. Kwa hiyo biashara yangu kwanza nilimwambiaga mama, wakati nasoma nilikuwa second year hapo UDOM. Yeah, something like that, second year. Kwa hiyo nikawa nimemwambia mama kwamba mama, mimi na mtaji nimesave.
Okay.
Mama akaniambia mtaji wa shilingi ngapi? Nikamwambia na mtaji wa milioni 2. Akaniambia sasa milioni 2.
Milioni 2 ulikuwa unazisave. Ukiwa unatumiwa nyumbani au unapewa.
Yeah, natumiwa nyumbani ndivyo.
Sawa, naelewa chuo. Chuo kuna mambo mengi.
Yeah. Kwa hiyo it was that way kwamba nikamwambia mama na milioni 2 nataka nifungue duka. Nikaa namwambia mama kwamba mama, nataka nifungue duka. Akaniambia nataka ufungue duka la nini? Niweke vipodozi, nataka niuze vipodozi, yani hivyo, niwe na duka kubwa, nitengeneze yani frame yangu iwe nzuri. Mama akaniambia milioni 2 wewe unaionaje kwani? Nikamwambia mama, milioni 2 inatosha. Inatosha kuweka shelf, inatosha kila kitu, kununulia mzigo, kujaza, yani everything. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria vile.
Hiyo biashara sasa bado inaendelea, maana yake tutakuwa na maduka mawili matatu sasa hivi mpaka Neystan.
Hapana, nikachukua zangu biashara, kodi 100,000 kwa mwezi nikalipa. Nikaanza. Of course nilikuwa nakaa mimi, ilikuwa ni likizo, nikaona mbona napata hela yani. Actually nilikuwa natokea nyumbani. Kwa hiyo nalala nyumbani, naamka naenda kazini kwangu, narudi. Kwa hiyo nikawa naona mbona napata hela sana. Hata kama nilikuwa ni sasa hivi nikiangalia naona mbona zilikuwa ni hela ndogo.
Okay.
Ila kwa hicho kipindi nilikuwa na value.
Kwa hiyo sasa maduka umeachana nayo mpaka umekuja hapa bado yapo.
Kutokana na shule sasa, nikiwa shule nikawa nimemtafuta mtu akawa ananiuzia duka na distance. Ikatokea nimeenda kufanya naye hesabu tukapata hasara. Kwa hiyo nikasema maybe ni shule, ngoja kwanza nimalize afu nitaendelea na biashara.
Okay.
Nikawa nimelifunga.
Okay.
Yeah, nilipata loss.
Pata loss.
Yeah, sana niliumia.
Sawa. Wakati nazungumza na wazazi siku ya uzinduzi, baba na mama wote walivyokuwa na sound ni kama wameshukuru kwa wewe kwa hichi kitu ambacho umekifanya, wamekupongeza.
Which means asilimia kubwa imetokea kwako wewe, yani pesa nyingi imetoka kwako wewe kwa namna alivyokuwa anaongea. Inaelekea unatunzwa sana.
Najitunza.
Unajitunza.
Acha korofi, najitunza.
Yani sasa si nataka kufahamu, unajua kwa mwanamke kumiliki kitu kama hichi sawa, una wazazi na nini, na mimi nishazungumza na wazazi. Nataka uniambie yani how did it, yani imeanzaanzaje mpaka mje kufungua duka kubwa na nini, vitu vya humu ndani ni gharama kweli kweli.
Ndo kama hivyo nilivyokuambia rangu.
Umepataje pataje yani? Kwa sababu ulipata loss.
Yaani nilipopata loss nikaendelea na shule, nikasubiri nimalize, nilivyo graduate, nimegraduate hapo UDOM 2021.
Okay.
Nilivyo graduate nikasema sasa inabidi nianze kufanya biashara. Mamangu akaniambia inabidi nirudi nyumbani, maana nyumbani kuna miradi. Uje usimamie hivyo, lakini kila siku ananiambia sio vizuri, yani unakuwa mtu umekaa kaa tu, jitumi and so on.
Okay.
Kwa hiyo yale maneno ya mama, nika naanza kwa nini sasa nisiendelee kufanya biashara? Ikabidi nikafungua frame pale Sabasaba, kiduka fulani cha kawaida.
Okay.
Nikaanza, nilikuwa na kitambulisho cha mjasiriamali, hivyo hivyo.
Sawa.
Nilipitia changamoto though, lakini sikukata tamaa. After kile kiduka pale Sabasaba, nikahamia Makole, nikafungua saluni.
Okay. Zote hizo nguvu zako.
Yeah, za kwangu.
Okay. Na hamna mtu ambaye anakupiga company support. Tuambizane, unajua kuna dada kama wewe unaangalia, yani wanaangalia unajua. Kwa hiyo yani wanataka pengine kuna watu wengine wanajifunza kupitia wewe. Je, ni nguvu zako wewe mwenyewe kumiliki sehemu ya gharama namna hii? Utakuwa niambie kama ulijichanga ulitumia miaka mingapi kujichanga mpaka kuja kuinvest kitu kikubwa kama hichi?
Toka 2021.
Unaweka hela.
Hapana, sio naweka hela, lakini mi tu huwa nathamini kile ninachokipata, afu nakipa kipaumbele fulani kwamba katika hichi kitu itabidi kilete kitu fulani, kitu fulani kilete kitu fulani. Yaani napenda hivyo, napenda nije kwa mtu.
Hii mitandao, je, anaweza kanaona mtu anayekusupport au ni mtu ambaye anaona mkana hadharani hivyo, je, inakuwa
No, sijamkana.
kwa sababu nasema yani hujapiga support ataona. Si kwa sababu bana mnigombanisha. Tubu wewe.
Hapana, ni mimi mwenyewe. Mungu ndiye anayenisupport.
Okay, kwa hakuna mtu.
Hakuna mtu zaidi ya Mungu.
And you're single.
Yeah, niko single, si unaona?
Oh. Ah, yani kusingle sio mpaka uvalishwe pete.
Kwamba yeah, I have my boyfriend.
You are a boyfriend na anakusupport sema kweli.
Yeah. Yeah, sure.
Sasa kwa nini unaona somehow.
Somehow. Somehow.
Okay. Sawa. Turudi sasa kwenye business, ndio jana tumezindua, ilikuwa kubwa na sisi tumempakia sehemu nyingi, kwa tukasema tufike hapa pengine unaweza ku inspire hata dada wengine, si ndio? Jana kwenye uzinduzi kuna muda nilikuuliza gharama za humu ndani, kuanzia vitu ambavyo vipo humu ni quality na nini, kuniambia bwana hapa umeweka kiasi cha fedha yani kinagonga milioni 27, milioni 28. Na hii ni kama si tu ofisi ndogo, ni kama yani it's a house unajua.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kaniambia vyote ambavyo vipo humu ndani na kodi ambazo hapa unalipa ni hiyo milioni 27 peke yake.
I know, nilimaanisha kwamba milioni 27 nimetumia kwa decoration tu.
Kwa decoration tu basi.
Yeah.
Okay.
Na milioni 10 nyingine nilitumia kununua vitu vingine kama unavyoona kuna mashine ambazo zinauzwa hivyo.
Okay. Kwa hiyo kiujumla investment nzima kwenye kodi, vitu, umeona bana, na vyote ambavyo viko humu ndani inaweza ika range kwenye shilingi ngapi?
Nikipiga tathmini ya vitu vyote, hata nilikuwa nimeandika kwenye diary yangu, sijui iko wapi. I think nitakuwa nimeiacha nyumbani. Yaani nimetumia hela nyingi kiukweli.
Milioni 35 inaweza kafika.
No, milioni 35 ni ndogo.
Ndogo.
Yeah.
Ngoja basi mimi
Kwa sababu ukichukua decoration tu na hizo mashine ambazo nimenunua it's almost milioni 37 bado nyumba.
Eh bwana. Eh bwana. Nguvu za mwanamke hizo.
Yeah, wanawake tunaweza.
40 basi.
No, sio 40, nimetumia almost milioni 75.
Milioni 75.
Yeah.
Vitu vyote, kodi, vyote ambavyo vipo humu ndani na hapo na gharama za kuwalipa wafanyakazi
Kila kitu unachokiona ndiyo hadi na ujenzi hivyo.
milioni 75.
Yeah.
Ah, hongera sana.
Asante though nimefulia. After investment nimefulia.
So una invest alafu zinakuja. Wewe unategemea kumiliki shilingi ngapi kwenye maisha yako?
Inshallah. B.
B.
Yeah.
Yani ukifika kwenye B kwamba hapa sasa mimi ndo Tajiri.
Yeah, I think nikifikisha B nitalizika, afu kuna mambo nitaquit, nitaamua kutulia hivyo, ni enjoy, niishi bila kupambana. Unajua kupambana kuna boa sometimes. Yeah.
Okay. Milioni 75 hata mimi kijana ambaye anapambana imenistua kidogo.
No, yani hela ni kubwa of course, lakini pia ukiwa unaitafuta utaona, mimi mwenyewe ilikuwa tu kushika siku ya kwanza kushika milioni 10, yani ilikuwa like acha milioni 10 za nyumbani, yani ile hela ambayo ya kwangu kabisa milioni 10. Nikasema, nikishika hii milioni 10 nilivyoishika nitaenda sijui wapi wapi. Lakini nilivyokuja calculate ile kwamba hii milioni fulani itafanya hiki hiki hiki, kumbe milioni 10
Na hamna wababa hapo kama wanavyosema wadada yani. Ukimwona dada ana vitu vikali ya nini, kuna watu wanaitwa kina baba hao. Wewe kina baba hujawahi kujihusisha nao?
hamna. Hamna baba na hawanibabaishi kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe naweza kutafuta hela.
Acha bwana.
Yeah, naambia wanawake wenzangu, mabinti, wadada, sio lazima tudepend kwa wanaume. Wanaume wenyewe sometimes wanatutamani yani. Si, yani wanawake tuna nyota za hela. Yani ni wanawake tuna hela kuliko hata wanaume.
Mwanaume ambaye hana hela wewe unamdefine vipi?
Hana hela kwamba hapambani au anapambana.
Yaani wewe labda una date na mwanaume ambaye hana hela, unaweza kumdefine vipi? Au hakupi hela?
Mwanaume ambaye hanipi hela ni mzembe.
Eh?
Yeah, ni mzembe, hajitambui. Kwani usinipe hela?
Eh. Na unataka kupendeza kama hivi.
Mwanamke matunzo, yani mwanaume yote usikubali, yani usikubali ukamwona mdada like anapendeza hivyo. Yani unatakiwa tu
Kwa mfano kama wewe yani gharama zako kuanzia labda yani kuanzia asubuhi mpaka usiku. Yani wewe shilingi ngapi unatumia?
gharama za nini?
Yani kuanzia kula, umeona bana, vitu vyote emergency za dada zile, yani kwa siku, kwanza kwa siku unatumia shilingi ngapi yani?
Ni siri yangu.
Ah, sawa, unajua wewe tajiri, wewe milioni 75 sio mchezo.
Hapana, hapana, mimi sio tajiri, ni mtu fulani tu napambana, najitafuta, bado sijajipata.
Sasa labda huwezi kufahamu labda kama boyfriend anaangalia tuseme azidishe pengine au apunguze, labda pengine labda alikuwa anakubana hujui.
Azidishe, azidishe, azidishe.
Tuseme. Yaani kwa siku mimi nataka kujua ni wewe kwa siku kuanzia kula na nini shilingi ngapi yani unatumia?
Kwa siku kwenye kula from morning up to night.
Kula yani vitu yani msikia mpaka unalala, kuanzia asubuhi mpaka usiku unalala.
Kula tu.
Yaani sio kula vitu vyote. Emergency zako na nini kwa siku labda ukasema labda 150,000 au 200,000. Kwa sababu tu kwa nikikuangalia tu hapo ni thamani yako sio mchezo. Maana yake ai.
Ah, no, 200,000 haifiki. Labda nikiweka mafuta kwenye gari, hiyo siku nikiweka mafuta kwenye gari, labda ndio inaweza ikafika 200,000. Lakini kama mafuta yakiwepo, naweza nikatumia 80,000 hivi, laki.
Kwa siku. Okay. Na hiyo inatoka kwako jamaa naye na
Wewe mbona mkorofi?
sasa unajua mimi nataka nijifunze, unajua mimi pia bado kijana ni mtafutaji, kwa nataka nijifunze.
Ana contribute.
Ana contribute. Shilingi ngapi anakupa kwa siku? Kwenye 80,000 anatoa shilingi ngapi?
Perhaps maybe anatoa yote.
Yote.
Ah, sidhani lakini natoa.
Wewe mfanya biashara.
Natoa mwenyewe, natoa mwenyewe.
Unajua hii ataona unajua. Sio baba akasema mama amenigombanisha.
Ana contribute. Yeah.
Ana contribute. Okay. Kwa hiyo ni kama kwa siku 80,000 maana yake kwa wiki itakuwa ni hatari, ni biashara ya mtu hiyo.
Kawaida bwana.
Okay, anyways, wewe
Ujue ukiwa unatafuta hela kwa shida, kwa hivyo lazima na wewe upate time ya kufurahisha nafsi.
Kwa nataka kuniambia leo akiacha kukuhudumia ndo basi mahusiano yameisha.
Ah, yeye mwenyewe anajua kwamba mimi sijui nisemeje kwamba mapenzi kwangu sio kama ndo nimeyapa chance kubwa, kawaida, kwa sababu mimi muda mwingi nawaza sana wateja wangu na nawapenda sana wateja wangu.
Okay.
Nawapenda hata kuliko yeye. Kwa hiyo attention kubwa ni kwa wateja wangu.
Bwana unasikia? Okay.
Yaani mimi hata yeye namwambia kwamba hata kama na rafiki ambaye let's say labda tuligombana ikatokea sintofahamu moja mbili tatu, akishakuja tu ni kwenye ofisi yangu akafanyiwa huduma,
Okay. Wanasema unasikia Neema, wanasema mwanamke hawezi kuwa na mwanaume mmoja.
sio tena
Kuna mwanaume anampa hela kama hivyo, afu kuna yule mwanaume ambaye anampenda tu, yani yeye anampenda tu. Afu kuna mwanaume ambaye anasikia tu raha kuongea naye na nini. Kwako vipi?
wewe mbona unataka lakini uniachanishe?
Yaani kwako wewe vipi yani? Yaani una mmoja tu. Yaani kama kuna wengine wapo wajuu yani.
Mimi na mmoja tu.
Tu.
Yes.
Hamna si yule ambaye huwezi kuishi bila yeye, anayekupa hela, sio yeye, mmoja tu.
At my level sidhani kama siwezi kuishi bila mtu zaidi ya maji.
Okay.
Maji ni muhimu sana. Yeah, kuliko hata huyo mtu.
Okay.
Though nampenda lakini maji ni muhimu kuliko yeye. Kwa hiyo siwezi kuishi bila yeye, akae akijua kwamba siku yote akiamua kuondoka It's fine.
Sawa. Na kwa wale wadada ambao labda wataiona hii interview watasema ni labda wata comment negative kwamba hamuongo anajishaua. Wewe una ujumbe gani kwa hebu waambie?
Sidhani kama anajishaua au na fake. Most of my friends wananijua, lakini sijaongea kwa maana kwamba sijui aje, ila nataka tu wadada tujiamini kwamba sisi tunaweza.
Ne.
Na hata kama kuna wadada huko mnanisikiliza, mnataka ushauri, kuna kitu 1 2 3 4 labda ameshindwa kukifanya mwenyewe au kinamtatiza, anaweza akanicheki nikaongea naye nikamshauri au akafika ofisini. Mi kiu yangu kubwa nataka sana wadada tuwe na hela, tufanikiwe, yani tuwe matajiri.
Ujumbe kwa wanaume unaambia kitu gani?
Wanaume wapambane, maana sisi tunakuja kwa kasi.
Sije kawa wazembe.
Mkiwa wazembe mtazingua.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unaambia kitu gani sasa wanafunzi wale na nini kuni hapa ndani kwako, yani huduma zingine zote ambazo zipo?
Saluni yetu ya Neystan House of Beauty and Spa inatoa huduma zote za massage, pedicure na manicure, tunasuka nywele mitindo yote, tunapamba maharusi, tunafanya skin care na facial kwa ujumla, tunatoa ushauri pia kwa ngozi mbalimbali, lakini mtu anaweza kaja na ngozi yake ambayo yeye mwenyewe amekata tamaa, lakini hapa ndo solution, atatoka akiwa vizuri, amependeza, ili awe testimony kwa watu wengine. Lakini kitu kingine katika saluni yetu tuna makungwi, mmoja ametokea Zanzibar, mwingine ametokea Tanga, kwa hiyo watafanya procedure nzima ya kuandaa maharusi.
Okay.
Pia tunafanya scrub, body and half.
Okay.
Kingine tunafanya simple makeup, tunafanya full makeup. Karibuni sana. Vifaa vyetu ni original kama anavyosema. Location yetu sisi tupo katikati ya Bambalaga na Rainbow. Vile vile tunapatikana hapa Mataa Waziri Mkuu, yani alipo Mataa opposite saluni yetu utaiona, utaona bango la gold linawaka, ni Neystan House of Beauty and Spa. Tunapatikana kwa namba za simu zifuatazo: WhatsApp na normal calls 07 43 87 88 36. Instagram tunapatikana kwa jina la neystan_houseofbeauty and spa. Karibuni sana wateja wangu. Na imani mtakuja kunisapoti, mtaniunga, hamtaniacha. Karibuni sana, nawapenda. Solution ya matatizo yako yoyote ya ngozi. Kitu kingine tunasuka nywele mitindo yote. As you can see here nimesuka hivyo, kwa hiyo tunasuka nywele zote zile.
Maharusi waje kufundwa pia.
Alafu kitu kingine nilichokuwa nimesahau, tuna kungu wetu. Sijui atakuwa ametoka. No, kuna bi harusi ameenda kumfunda. Alisema hatofika hapa nyumbani. Kwa hiyo amemfuata.
Hizo zote hizo ni Neystan Beauty and Spa.
Yeah, yani tuna kungu anatokea Zanzibar. Yaani ni anafunda. Mimi mwenyewe kashanifunda kiasi kwamba hata nikiolewa leo najua yani.
Yes, ndio maana hatutakiwi sisi wanaume tuwe wazembe.
Yani najua 1 2 3.
Cha mwisho cha kumalizia chochote kile.
Nawakaribisha sana Neystan House of Beauty and Spa, karibuni jamani, kwa lengo la kujifunza, kwa lengo la kufanyiwa huduma, karibuni sana katika ofisi yetu. Nawapenda, na mteja akija ofisini lazima apate maji au soda free.
Wi-Fi pia nimeona.
Yeah, wifi free. Kwa hiyo ukiingia humu ni unachati, unaperuzi unavyotaka wewe, maji yapo, sijui soda kama unahitaji. Hivyo.
Haya bana, asante sana. Kuache bana ukaendelea na kazi zingine. Ni
Haya, nashukuru kwa kunitembelea.
Haya.